Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Nimeona niwape faida hii ifuatayo kwa wale wachimba madini, kwa wale wachimba madini ya dhahabu na mengineyo. Madini yoyote duniani wanayoyamiliki ama walioyasimamia ama walioyalalia ni majini. Kama wanavyoona kuku anavyolalia mayai yake, hivyo hivyo na ambao wameshikilia madini ni majini. Sababu ukiangalia historia, Nabii Suleimani alayhi salam ndo tajiri namba moja duniani na hajatokea mwingine kama yeye. Alimiliki hawa majini na mali zote hizi za dhahabu na nini na mengineo, alikuwa tajiri mkubwa sana. Inasemekana wakati anaondoka duniani zile mali zilibaki kwa majini, kwa majini ambao amesimamia madhahabu yote haya, maalmasi, kila kote, madini yote wao majini ndio wameakalia majini. Kwa hiyo upate dhahabu lazima kwanza ujue namna kwanza ya kuwashawishi wale majini wa eneo husika kufanya mambo mbalimbali. Wengine wanafanya kafara zisizofaa, wengine wanafanya kafara safi. Lazima ujue namna kuwasemeza majini wa pale, wakupisha uchukue mali ama wakupe mali. Sawa. Kutokana na hilo, kuna utaalamu maalum, maarifa maalum, unakuwa na kifaa maalum, inatengenezwa kifaa maalum. Sawa. Ehe, dua maalum ambayo inakuwa na mchanganyiko vitu maalum. Sawa. Ile unakuwa nayo eneo lile husika, unafikiza mafusho maalum. Basi ukifika eneo husika, basi dhahabu ama madini unaokusudiwa, basi unapata vizuri tu. Wale majini wanakuachia, wanakuonyesha, kwa sababu tayari umebeba wakubwa wao, umebeba wafalume wakubwa wenye nguvu kuliko ni wao. Wakifika pale wale wanatii, wanatii, wanakuachia nafasi, basi unachimba unapata. Kuna watu ushasikia wanasema anachimba dhahabu zinakimbia, kapima dhahabu zipo mita 100. Akichimba akifika pale, kipima tena ziko mita 200. Akipima tena mita mia ngapi, zinazidi kwenda chini au zimehama zimeenda kushoto. Kachimba ziko hapa, kachimba fika pale anakuta pale zimehama zinasoma ziko upande wa kulia. Anachimba tena, akifikia pale ziko upande wa kushoto. Anachimba tena, afika pale zimeenda mita 500. Umeona? Yaani zinakuwa zinapiga chenga chenga. Madini yanapiga chenga. Wale ni majini, umiliki wa madini. Kwa sababu unajua namna kuwadhibiti, kuwatuliza, kuwadhibiti. Namna kudhibiti ile madini asikimbie. Unayafunga kwamba yako hapa, unayafunga. Basi unafanya kazi yako vizuri na madini unayakuta. Madini unayakuta vizuri kabisa, na baada ya hapo basi unakuwa mwenye kufanikiwa katika zoezi lako. Uenda kwa utaalamu maalum. Sawa? Utaalamu maalum katika hili. Elimu zipo, elimu ipo, ujuzi huo upo, wala hapana shaka, unafanyika na watu wanafanikiwa na wanapata mali vizuri sana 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 sana. Namba zangu zinapita hapo chini, alama kujumlisha 255744360 575. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimalizie, yani bila kujua namna kuwadhibiti majini wanaokalia mali uweze kupata mali. Hiyo ni kauli mbiu hiyo. Aidha uingia nao mikataba wale wakuachie mali kwa kafara wanazotaka, na mengi zitakuwa ni kafara mbaya, ama uende na wakubwa kuliko ni wao waweze kuamrisha wale wana achieni mali na uweze kupata mali. Wanakuwa hawana hiari, sasa umeenda na wakubwa kuliko ni wao, wanapisha tu vizuri kabisa na unapata mali. Wala liqai wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.